Jamaa wa kunyonga. Wewe. Nasikia hata wewe wenye wanaendanga huku Saudi, wenye wanaenda hizo nchi zingine. Imagine for it's not, it's making sense. Kile ambacho kinasumbua wale watu Masaudi ni zile manyumba zenye wako pale kuna majini. Na wale majini ndio wanakuja kuwavamia. Wanalala na hao. Ndio maana wameweka wale wanawake, huwezi kaa miaka 2 bila kubadilisha oil. Sema kama hiyo kwa wenye wanajua, na vitu zingine huwezi sema. Mwanaume lazima abadilishe oil kama ni mbaya sana kwa wiki hafai kuenda zaidi ya wiki. A normal man. This stands to the men. For you not to avoid this kunyongaring na kulala na spirit kwa nyumba zenyu, apart from the normal one, you have to lock oil each kwa wiki mara 4. Kwa jina ni Nabii Gogo, spiritualist.
Yes.
Yeah.
In Jaluo.
Gogo, Juok Gogo. So Juogi is a spirit.
So you are a spirit?
Yeah, the spirit in me.
Okay.
I'm a spirit living. So Juok Gogo Komermbom. That is the spirit I'm using. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, so we have had a lot of issues now. Now, most youths nowadays are fearing responsibilities. They don't want girls. They don't want women. They're deciding to kunyonga monkey. And actually, it's a common occurrence because I've seen very many ladies confessing it live on air. And even some come on social media. They come live on TikTok. They start kunyonga. They use the, how do you call that thing? Cucumber. Yeah. So do you think this is spiritual? Do you think this is a spiritual issue?
Yeah, people are taking it as a joke. These are spiritual problems. And they really want to get out from that. And they cannot. So kunyonga, it might sound a joke, but these people are really going through a lot. Kunyonga is a spiritual problem. You are marrying some certain spirit you don't know.
Yes.
Fine. Let me start with what is this spirit am I talking about? I'm talking about the spirit what we call the spiritual husbands and wife. Kwa wale ambao wanajua, is a big problem hata kwa nyumba, hata kwa marriage. So many people are going facing this. Unapata kwa nyumba kila mtu ananyonga, mke ananyonga, mume ananyonga. Hawana mafeeling. Ile spirit imekuja na lala katikati yao. Imagine. It has become a problem. And this spirit, spiritual husband and wife, kuna the legal one and the legal one. So these are entities, see? Principalities. We call the legal principalities and the illegal principalities. So the legal principalities ni ile spirit zenye umezaliwa nayo. Kuna hii spirit inakuleta hapa, we call them, in Christianity we call them guardian angel. The guardian, the spirit you normally guide you from all your ways, from the birth, nini, nini. Like my Juok Gogo is my spirit that has been guiding me from all along. So they had a purpose. These are ancestral spirits. So before you are born, there's a spirit that is in you, which had lived before. You know, we had lived. Just that we are, like me, I've lived 5 times. So I don't even care me not living again. I will still come back and live.
Oh, you have incarnated.
I've reincarnated. I'm a reincarnator, by the way. So I've reincarnated for 5 times. So it's not that it's when I'm living, because this world is not new to me. I know so many things that I can, what do you call it? I can access my past book and my past stories. I've lived before. So hata mtu akikushtua na nini nini, I'm not afraid of anything. That people, even if you die, I still come back again, I still reincarnate again. There's no problem. So the problem here is that these legal entities, when they bring you here and you don't follow their path, it becomes a problem. That the first people, because you know this in spirit, a spirit there is no sex. Like there's a woman and a woman. I don't know. That is according to my own. There is no sex. There's nobody. This is a woman. This is a man. They are both femininity and masculinity. In physicality is where you can find this is a woman and this is a man. Spirit, no sex. So when they get you, when you're a man, they become woman.
And sleep with you. When you're a woman, they turn to your spirit can turn to be a man and sleep with you. That the same spirit that will open you, they break your virginity before any other man to test you. It's the truth. Ile time yenye unaenda pale, you start experiencing white dreams. This is the same spirit inalala na so ule kijana akianza kukua kwa adolescence anaanza ku experience ni ile spirit gani analalanga na si anafanya analala na anafanya sex hadi atoe hizo ma sperms, whatever. The same to women also. They're the first spirit that will sleep with you and sleeping with you in a good way. But when you do follow a wrong path, they will sleep with you and destroy the body. They will bring diseases in your body. Hao ndio wanaleta fibroids, tumbo kufura, growth na hizi ma infection every time. Wengine hata wanaweza zaa. Kuna some vitu wamelala na hizi spirit hadi wakashika mimba. There are those who have done that. Unafikiria umeshika mimba bwana yako, kumbe ni spirit. So hao ndio watoto unapatanga wanafanya moja mbili tatu hizi mambo mbaya mbaya. Okay, that's a story for another day. Usipo follow path yao, it becomes a problem. Now they'll start sleeping with you each and every time and destroy. By them sleeping with you, wanakuanga very jealous. Itabidi sasa ile time ndio mtu anatana anaanza kunyonga. Yeye anafikiria anafanya hii kitu, kumbe ile spirit ndio iko kwake, anafanyia hii spirit sex. Unaona, ile spirit ndio anafanya hii maneno, so wanakuwa satisfied. Sasa itakutoa sana kwa wanawake if you're a man, itakutoa sana kwa mwanamke if you're a woman. This also applies to gayism and lesbianism. It's a spirit that is bringing confusion in you. And there's so many people want to get out of this and they cannot get out because they have not got the right mindset. That spirit ndio itakuleta into this. You start, when you are a man, you're starting having femininity feelings in you. So you start behaving like a woman. Then you start attracting men, the same men you do. That's a spirit, it's not normal. And there's a way this spirit you zinabadilishwa ukiwa kwa mimba. Kuna mwenye anabadilisha akiwa mkubwa, lakini kuna mwenye anazaliwa wanaitwa in science wanasema hormonal imbalance. Wanakuja wakazaliwa, instead alikuwa na sura ya mwanamke lakini yeye ni mwanaume. Sasa ile spirit imebadilisha, mtu amebadilisha spirit. Ule mtoto angefaa kuwa msichana akawekwa mwanaume. Unaona? So that's a problem. Now let's come back to the nyongaring session. Hawa jamaa wa kunyonga, wewe wewe wewe, nasikia hata wewe wenye wanaendanga huku Saudi, wenye wanaenda hizo nchi zingine. Imagine for it's not, it's making sense. Kile ambacho kinasumbua wale watu Masaudi ni zile manyumba zenye wako pale, kuna majini, na wale majini ndio wanakuja kuwavamia, wanalala na hao. Ndio maana wameweka wale wanawake, huwezi kaa miaka 2 bila kubadilisha oil. Sema kama hiyo kwa wenye wanajua, na vitu zingine huwezi sema. Mwanaume lazima abadilishe oil, kama ni mbaya sana kwa wiki hafai kuenda zaidi ya wiki. A normal man. This stands to the men. For you not to avoid this kunyongaring na kulala na spirit kwa nyumba zenyu, apart from the normal one, you have to lock oil each kwa wiki mara 4. Kwa wiki inafaa mara 4. Mwanamke karibu kwa wiki maybe mara 3 is fine, but inafaa ikuwe daily, kila siku mara 4, kila siku 4, ndio hii spirit itakuwa inatoka for you to have. If not that, kwa wale wenye wako na strength nzuri, 2 is enough, or one which is strong, fine, and utapata na hii feelings tena, ile spirit atapata chance ya kuja kulala na wewe. There's also a way ikisha kushika, because you are marrying to this spirit. Una marry hii kitu miko kwa mind yako yenye wewe ni kujisatisfy tu peke yako, you're doing that. Unapata wanawake saizi kwa hizi online, wewe unafikiria unauza hizi vitu, kumbe you are buying this, you are marrying yourself in this spirit. Wewe unafikiri unauza, nani huyo anafanyia hizi vitu? Then also men napata kama wananunua hizi mavideo, they do that. Sijui yenye like Cindy alikuwa anauza, unaona? Ukichukua video ya Cindy, it's not Cindy you are doing to that, it's that spirit you are satisfying.
In the spirit of sin you are doing. Unachukua cucumber unafanya nayo vituko zako. Is a spirit of us, that spiritual husband, or there are some moving spirit wanakujanga to around and they get into you. You see, utamarry whatever you don't know. Unaona? Kuna wale wengine wameweka mirror pale, wengine kwa kitanda. When you are doing sex, you are seeing yourself, you are doing that. It's very dangerous for you. Go and remove that. You are going to marry a spirit you don't know. You are bringing a spirit that you don't know.
Oh, wanajiwekea mirror.
You should not do have sex as you see yourself, because that person in that mirror is another spirit.
It's not you.
It's not you. That's not part of you. That's a mirror part of you. In that mirror world, there is other spirits can even marry you. When there's something reddish, ama kuna ka kitu nguo red pale, ina attract ile spirit na inakuja. That's why you know most of the beautiful women wamekuwa married to spiritual husbands. They don't have husbands because of that. Most of beautiful women, ukiwauliza percentage mingi hawana bwana, wamekuwa wanalala usiku na hizi spirits. Mtu analala inasema mimi nimekosa. Ukifika usiku hata wanaenda kuweka mask, spiritual mask na cobwebs kwako. So ukitembea kwa barabara, people will yes, you are beautiful, but they cannot approach you and tell you that you are for marriage. No, wewe ni mtu wa kukula na chips tu, kama kuku grade tu, wanakula na wewe na chips. They cannot keep you as a wife. Hata hiyo story ya kukuwa wife hakuna mwenye anakupigia because you already married. Ushaona mtu anaishi amepatana na mtu lakini anamwambia wewe umejua umeolewa. You are like, mimi sijaolewa ama sijaoa. What is your problem? You are married already. In spiritually you are married. That's why hiyo spirit na keep off na wewe. So mtu ana keep off na wewe. Unapata mtu wewe unaanza kudate, you feel like hiyo nyumba iko na mtu. Unapata anatoa wakati huu mtu ni kama ananicheat. He's not cheating you. There's a spirit that has married this man into this house. Kunafika point unakaa kwa hiyo nyumba, you cannot even sleep with your ilifika ya kunini, you are not even standing. Imagine you are struggling as if you are important. Kuna wengine wanaume wengi wanaenda kununua Viagra, wanafikiria wako sawa, hakuna. Ukienda pale nje unapiga watu kupiga. Ukienda pale you wanakusifu, lakini ukija kwa nyumba hakuna, is not working. That spirit has married your wife or has married you. So ikifika usiku wanalala katikati. Inaweza fika most of people wako na problem ati they cannot give birth. It's not that they cannot give birth. It's because that spirit. Ile time ya ovulation time you don't do sex. There's no sex at all during the ovulation time. Inafika ile time mnakosana ama mna disagree. Ama inafanya mzee analala. You don't wake up. How will you get pregnant? Ile time nini hiyo spirit analala mwanaume wako, anatoa low sperm count, weak sperms. How will that sperm impregnate that woman? Pregnancy is about timing. Your time during the time of ovulation, 14 days ovulation, you time that. That's where now preparation. But you cannot, even if the woman is ready, you cannot pregnant woman when you have the weak sperms. You cannot do that. Also, that people which don't, there are so many women, ni men, saizi hata hawezi fikia watu orgasm because of weakness of the sleeping with this spiritual wife, spiritual wives every day. Hawezi fikia wanawake orgasm, wanaacha wewe uko hapa na umeachwa kwa stage, mwanaume ashafika town, mwanamke ameshabaki stage. Hakuna venye huyu mwanamke atapata mimba, because kupata mimba lazima afike orgasm, akuwe mwanamke akuwe ready, ndio hiyo ashike mimba. Without that, wao wanaume siku hizi wa sisi, we don't even have the knowledge of having of that sex. There's nothing to hide here. You don't have that knowledge because unaiga pa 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 pa, somebody is tired. Mwanamume bado anakundi. Si ndio itafika point mtu anaanza kunyonga because ana feeling na wewe mambo yako ni kumaliza. Lazima ujifunze kukuwa na knowledge ya kwa nyumba. Which utaacha mwanamke pale, wewe umeshafika tayari, yeye bado hajafika orgasm. You expect apate mimba wapi? Apate mimba wapi? That's why unapatanga the rich people, those who are always busy, they don't have kids. Why? They did to have one, but they cannot because they are too busy. Stress iko kwa mwili yao, wako too busy, yao ni kukua just ku have sex within 5 minutes wameacha. That's why the poor always procreate a lot.
Unapata mtu mwenye ako poverty, hakuna kitu anafikiria, stress pia wachani nazo, hakuna kitu unafikiria. Wanazaa, kuna watoto 10, hawana kitu. Ule mtu ako na vitu multi-billions buildings, lakini hata mtoto mmoja hana. Wanaenda ku adopt mtoto. What is the problem? Not that they cannot produce, it's that stress and this spiritual wife and husband. Ile kitu haiwezi wafanya wakuwe na mtoto. Yeah. A lot is happening.
So if we have those people who have those challenges, let's say somebody has been struggling, somebody has a spiritual wife or a husband. So what is the way to go? What is the solution now?
Unaona, in spiritual solutions, moja watu ndio wakwangi patient to this. Alafu watu wanaangalianga vitu kama hivyo tu. Mimi moja, I don't do miracle things. Hiyo nice kudanganya. Ukitaka miracles, you can go to churches there, you can get. Mine spiritual stuff, these things are practical. In my work, we do practical stuff. So when you will tell somebody instruction and they will not follow, because something which has been there for 10 years, you cannot remove it the day. Unless those who are accessing the spiritual, nini, what you call, they have the spiritual powers, like, I don't know, they can command and will do that. Do that. Mine is practical, and using apps, and you do washing, you bathe every day until the spirit, you divorce. Even divorcing, you cannot wake a day and you say, no, I don't want you. You have to go a legal process, because these are husbands and wife. The legal and the legal entities, the principalities, these are principalities. You have to have a witness. When you want to remove them, you have to have a witness. It's not something that can be done in a day. It's a process you make. And you divorce that process. Then it goes. Then you be very careful. Don't wait for another one to marry you again, because we are living in the world with spirits. They keep on coming and coming every time. Now there's apps you are using. You can use app to bait. Kuna apps hao ukioga nayo hata wataki kukuja karibia na wewe. So kuna two apps. Kuna ile spirit haitakangi. Ile spirit haitakangi. Mostly, well, let me just say one here. When you look for a goat weed, bathe with, for those who are having an attack, goat weed, hiyo herbs hata watu most of the spirits hawapendangi. Unaona? Hawapendi hata kuja karibu na wewe, hata watake anybody. So mwenye ana experience any attack anaweza tumia hiyo goat feed. That's for free. Now that there are herbs you use, you mix. There's one for removing the anxiety. Ile when you are doing masturbation, when you are doing anything that inaleta urge, inatoa hiyo urge kwa mwili, because you have to treat your physical body and also treat your spiritual body. You don't treat only the physical body and leaving your spiritual. You can also not treat the spiritual body and leaving the physical body. Hapo ndio tunasahau. We treat both this. So I treat the spiritual and physical. Unachukua herbs, you bathe with that. So as you bathe, you divorce this body. Because the word that divorce ina push your word. No. There's also some things you can tie. So when they come, they feel you are also married to another body. So when they come, wanarudi. Wakiingia, wanarudi. Wakiingia, wanarudi. Until wakasirike. Sinapata kama wakiingia pia wanapata mwili inanuka ile dawa. Hawapendi. Hawapendi hiyo dawa. So watakaa karibu na wewe. Unaona? So these herbs, you use it for 21 days. Unaona? Ukioga nayo for 21 days. Because hizi spirit ukilala nayo zinakublock. Every time you sleep with this spirit, look, when they check that those who know, every time wamelala hii, wakikuja kuvamia usiku, mambo zao wanavamia ile wakati wako na kitu important, wanaenda interview ama wanataka kupata job fulani, hiyo job inaharibika. Haitapatikana. Wanakuja wanakuvamia kama unataka kukutana na mtu important, hiyo ukiwa na pesa, pesa inapotea kwa mkono yako because inaleta burden and stagnation kwa maisha yako. So wakikuja tena wanaleta hiyo inaitwa spiritual cobwebs. Na hizi zingine nilikwambia illegal ones zinatumwa na intruders or enemies to affect you or to destroy you. So the legal one ina affect when you don't follow the good path. Like mimi nianze kufollow wrong path, they will destroy my body. They will start affecting me. It's not that nobody has this. Hao jamani, nikianza kuchunguza wote, everybody amewalala na spiritual husband and wife. Hiyo ni kawaida.
So I know many people are struggling. Venye tu umesema kuna mandugu zetu na madada zetu ambao wako kule Middle East ama Gulf. Maybe mtu ameona hii video na ametaka kuongea na wewe umfunze zaidi. Unaweza akakupata namna gani?
Sasa hawa jamaa hao wanakwanga mambo yao inakwanga sasa kazi yao kwanga tofauti because sasa hawa wako karibu na hakuna venye pia wao madawa yanaweza tumiwa. Mimi natumia dawa ku treat. Mtu asikuja kudanganye na nini. Kuna maombi utafanyiwa ni sawa na dawa utafanyiwa. Na pia hao jamaa sio yuko Middle East, huwa tunatumia picha zao kwa represent na kufanyia hizi cleansing wakiwa huko and they get help actually. So unaweza nitafuta tu kwa WhatsApp namba yangu 0757101225, 0757101225. Think pia itaandikwa hapo 0757101225. Alafu kwa mafunzo zaidi unaweza angalia YouTube na Vigogo. Angalia pale kile ambacho kimekufurahisha, kimekusaidia, inaweza kukuinua pia ni sawa. Hapo pia unaweza pata mafunzo. Sisi tuna mafunzo pia tunatibu. Hatuongei tu bure. Na mafunzo ni wale ambao wako wanaelewa. Wale ambao waelewi pia yao itafikia tu. Lakini wengine wanaelewa lakini wana assume. Wanajaza inbox na wana assume huku wanatupa comment nyingine ovyo ovyo. Yeah.
Yeah, so thank you so much and see you on the next one.